Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Pilipili Online Television? Ni siku nzuri kabisa, kama kawaida tunakuwa tunakutana katika zile habari za kimichezo. Na kubwa zaidi ambalo nimekuandalia siku ya leo la kimichezo, leo tuko kona ya Jangwani kwa wana Dar es Salaam Young Africans, ambapo mahakama imetoa amri kwa jengo la klabu hiyo kupigwa mnada. Habari iko hivi, ni kwamba mahakama imetoa amri ya jengo la klabu ya Yanga makao makuu iliyopo mitaa ya Kaunda na Jangwani kunadiwa. Hii inatokana na deni la kodi ya majengo la shilingi milioni 300 ambalo klabu hiyo inadaiwa na serikali. Siku ya mnada imepangwa kuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 19 Agosti kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Mnada huo utafanywa na kampuni ya Msolopa Investment ndo ambao watafanya mnada huo. Hali hiyo inaonekana kuwashtua mashabiki wengi wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia hata hivyo, PilipiliTV iliweza kuwatafuta viongozi wa klabu hiyo, ambapo katibu mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Boniface Mkwasa ameweza kukiri deni hilo na kusema kwamba kodi wanayopaswa kulipa kwa mwaka ni shilingi milioni 59 na hawajaweza kulipa kwa miaka mingi, kwa hiyo wanadaiwa pesa nyingi. Lakini pia Bwana Mkwasa ameongeza kuwa ni kweli deni ni kubwa, wanadaiwa na ardhi, lakini tayari wameshakubaliana namna kulilipa kupitia mapato ya mlangoni katika mechi ambazo watakuwa wakizicheza za kitaifa na hata kimataifa. Ni hayo tu kimichezo kwa siku hii ya leo. Mwana michezo wako MC Maxon Petit Kisinini, asante.